Kama umeshawahi kucelebrate anniversary ya kitu yoyote wewe
Mimi ziko nyingi tu, kibao kibao kibao.
yako kama gani umecelebrate? Gani ndio ilikuwa celebration kubwa sana ya muda 7 years, 10 years, 15 years or something?
My mom's death.
Mwaka ngapi kufikia leo?
22.
22 years.
Yes.
Jamani, huyu hata mliacha kufanya makumbusho yake 22 years.
Tunafanyaga makumbusho. Yes.
We, that is big.
Mm.
Ah, hiyo ni kubwa.
All right.
Alright, so Chrisantus Orido, Chrisantus Orido na Julia Ogola.
Hmm? Ehe.
Chrisantus Orido, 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 Orido.
Olido. Orido. Okay, Orido.
Chrisantus Orido na Julia Ogola wamecelebrate 60, 60, 63 years.
Mm. Okay. Mm. Three. Mm. Mm. Ni thriving couples.
Hiyo ni group ya thriving kabisa tangu wakuwe an item, sio tangu watoto waanze kuja wakuwe an item.
All right. Mm. Okay. Mm-mm. Naam.
Hiyo ni muko mwaka 16, 7, 8, inategemea na mulianzia wapi ya mwaka 63 wamekuwa pamoja, mulikutana young, sahizi mumezeeka, mnaongea bila meno, munafanya.
Mm. Mm-hmm. Okay. Munafanana. Mm. Mm.
Chrisantus Ogola na Julia, Chrisantus Orido na Julia Ogola this last weekend wakaamua wana celebrate anniversary yao ya kukutana.
Yes. Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanaikumbuka vizuri, walikuwa kwa teens yao, kwa teens yao, young and energetic and you know, kila kitu yenyewe inaendanisha na miaka yako.
Yes. Yeah. Wakiwa vijana. Mm. Naam.
Wakaamua kwa anniversary yao ya 63 wafanye kila kitu yenye walifanya kwa date yao ya kwanza.
Mm-hmm. Three. Mm-hmm. Yes.
Kila kitu vile ilikuwa tu kwa date yao ya kwanza ifanywe namna hiyo hiyo.
Naam. Mm-hmm.
Na ukweli ukweli, ushago, the more things change, the more they remain the same.
Naam. Mm. Yes. The same.
Yani walianza na shopping center, wakapitia shopping center, akaingiza mtoto kwa shopping ambayo alimfanyia wakati ile ya miwa, sukari nguru.
Okay. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Unachukua sukari nguru unamchukulia msima, miwa unamchukulia miti mzima, akitaka kufunja ye mwenyewe anafunja na goti.
Mm. Anavunja na goti. Goti.
Si ati hii sahii imechongwa ikakatwakatwa umewekewa kwa polythene ati unaichagua kama njugu na ni miwa.
Mm-mm. Mm-mm.
No, miwa raha yake ni kufungua maganda yake inakupiga kofi.
Mm. Mm.
Hiyo ndo raha ya miwa.
Mm-hmm.
Ucheze mbaya ikukate mdomo, mdomo iraruke ataro.
Ukitokaga kazini huwa unaumwa na uso. Hey, ndugu yangu, relax.
Unanipata?
Yes.
Hiyo ndo raha ya miwa. Miwa ni usikie maji imemwagika imekuingia huku kwa koo.
Mm. Mm. Unakuwa sticky sticky.
Unanata.
Mm.
Ukipita mahali nyuki wako wanakufuata, unarudi nyumbani umeongeza size ya uso.
Mm. Mm-hmm.
Akapitia shopping center akafanya vitu yenye alimfanyia kwa ile date, akampitishia kwa shop bado iko, akapata pale soda ya zamani ilikuwa inaitwa Schweppes.
Yes. Mm-hmm. Strips.
Schweppes tamu ni kama Fanta Black Currant, eh?
Mm-hmm. Mm.
Akaipata pale, kaichukua na mkate nusu kwa raha. Unajua sasa hii mkate nusu inasaidiwa na soda kwa sababu unaingisha ndani ya soda inakuwa heft, unaingisha kwa mdomo, unaigonga na mapengo
Mm. Mm. Plus hawana meno. Ah, stop.
na mapengo unaigonga na mapengo, haina kasi.
Mm-hmm. Eh. Mm. Kazi ni kumeza.
Mkate ina na ukubwa yake yote inakuwa humbled na vitu mbili, chai na soda.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Wakatoka hapo wakaingia kwa hotel ambayo waliingia siku ile, bado iko, hata kama management ni mpya, but bado iko same old building.
Mm-hmm. Bado iko. Mm. All right. Mm-hmm.
Chai na bandika.
Yes. Mm-hmm.
Bandika ni mkate ambayo pande moja imepakwa Blue Band, pande ingine imepakwa jam, unaiweka pamoja, bandika.
Mm. All right. Okay.
Mkate ingine unaichukua unairusha kwa mayai, inakuwa inazungukwa na mayai, toast mayai.
Mm. Okay. All right.
Mtoto wenyewe wako kwa date.
Mm-hmm.
Date imeshika, imeiva, wanapitia reminisce, reminisce, wanakumbuka zile masiku vile zilienda, wakakumbuka ile siku jioni ilipofika, jamani, dada Julia Ogola alimgonyoa Chrysanthus.
Imeiva. Mm. Yes. Naam. Mm.
Ilikuwa mara ya kwanza walishiriki katika hali na hakuna Chrysanthus hana hata nyumba, hana hata simba, ati ametoka nje ya kwa baba yake, ni bado munalala na mbuzi.
Kugonyoni kufanyaje? Oh. Yes. Eh. Okay. Uh-huh. So haya masomo yalipeleka wapi?
Sasa akaamua walifanyia tu kwa fence hapo tu, hiyo mahali kibanda iko hapo, hiyo fence mahali mwisho hapo ndio walishiriki ginene, na wakaamua kila kitu tunamaliza vile ilikuwa wakati ile.
Mm. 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 Mm-hmm. Okay. Like it was back in the years.
Wakaenda kwa ile fence, ndio hawa sasa.
Mm-hmm. Mm.
Kumbe there's a young couple
Mm. Umesema wamekuwa pamoja miaka mingapi? 63.
63.
Okay.
Sasa kuna jamaa amekuwa akiwafuata polepole vile wanaenda, anaona vile wanatritiana, ukweli iko na ka sense ka anniversary.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yes.
Ka anniversary.
Mm.
Anawafuata, anawaangalia tu kwa mbali vile wanafurahia food yao, bandika.
Mm. Right.
Who asks for bandika? Who asks for toast mayai?
Mm.
Siku hizi si unaingia mahali unaitisha pisha. It is a pisha.
Mm.
Yeah. Who asks for bandika?
Mm.
Lakini wanaitisha vitu yenye waliitisha wakati ile.
Yes.
Chai unauliza kama mko na chai nylon.
Wamefika kwa fence.
Wameenda kila step, the young man is following them, anafurahia the events ya old people wakifanya mpaka wakafika mwisho.
Mm.
Ndio hao sasa wanaenda kwa fence mwisho, akajua kabisa hawa Wakenya wanaenda kufanya kwa hii fence pale mwisho, anawafuata punde si punde, ghafla bin fu, ndio hao wameenda kwa fence mwisho, na ni giza ya jioni sasa, siku inaisha.
Mm. Ghafla bin vu. Fururufua. Yes. Okay. Yes.
Alishtukia mzee na mama na nyanya huyo wake wameanguka hataro, akashindwa he, yani ilikuwa ni energetic.
Mm. Mm.
Alishtukia toto wako brrrr.
Du.
Mzee ako na anatetemeka, si akaenda
Anatetemeka. Ni nini? Kwani ni waya stima iko hapo eh? Eh.
akawakuta, akamwambia jamani, nimefuatilia siku yenu yote na ni nini jamani, mzee, yani wewe na uzee yako yote bado unapeleka mama na hiyo speed yote.
Eh. Uh-huh.
Akamwambia siku ya original 63 years ago ilikuwa ni hivi, lakini si hivi, ni stima imenitingisha ndio umeona hiyo nguvu yote, ni stima ikamwangusha Ataro.